Kubali maonyo na tutii maonyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoonywa tusione tunaonewa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna kitu amenikumbusha, ameguza, lakini nilikuwa nasema leo nitawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka mchangamke, msilale hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna neno nataka niwaambie wetu ambao ni bishop wetu. Wenda anaweza kukuonya kitu ukasema labda ameambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, roho inanena na roho haifichi kitu, hata kilio chini ya maji, kilio sirini, roho ya Mungu atatoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu nyingi watumishi wa Mungu wananenewa kwa maono, kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mimi tulikuwa na mama yetu wa kiroho, alikuwa ni mama yetu na mimi na pastor mtumishi bishop wetu plus Pastor William, Mama Jenta, Joyce. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine, Mama Anna. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule mama yetu wa kiroho alikuwa akiketi na mimi na pastor bado alikuwa bado hajakuwa yule mtumishi sana, alikuwa bado ni kama anaimba, mara ni programa. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoketi na yule mtumishi ananielezea tu kuhusu neno ya mtumishi John, bishop wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ananiambia tuko wangapi? Tuko wawili. Maana mimi nilikuwa naenda hata kwake ananiita naenda namfulia. Anamwambia kuniambia, alikuwa wakati amuiti alikuwa anamuita Kajoni. Bwana Yesu asifiwe. Monica, Kajoni, mwambie, mwambie, mwambie. Ninamuita kwa sauti unakumbuka nyuma. Si ati namuita ndio jina lake. Sasa hii ni bishop wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule alikuwa anaitwa Kajoni. Maana yake mama mtumishi alikuwa anamuona ni kijana mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Ananiambia Monica, mwambie, tumwambie Kajoni, Kajoni, Kajoni. Aka nataka ni support yale maneno yake ananiambia. Na mimi sikuwa na support yale maneno. Aliniambia pale kanisani, akaniambia pia kwake. Lakini nashangaa kitu, nilishangaa mpendwa, kitu nawaambia na mfungue mweke katika akili yenu. Mimi nawaelezea. Mnanitaje? Mweke kwa akili yenu. Pastor wetu ambaye alikuwa anaitwa Kajoni, ibada ilipoisha alinikalisha mimi na mama mtumishi. Mimi na mama mtumishi ambaye ni mama yetu wa kiroho, akatuambia, mama, mbona nasikia sauti naongelewa? Aliambiwa na nani? Mpendwa, mweza mkokosana nyinyi wenyewe kwa wenyewe marafiki. Unaweza onywa hapa ukasema wewe uliambia pastor wewe. Yale maneno tuliongea uliambia pastor. Bwana Yesu asifiwe. Alitukalisha mimi na mama mtumishi akaniambia, mama, nasikia sauti na nasikia masauti inaongea. Watu wanaongea juu yangu. Yule mama aliniona kama mimi nimeenda kumwambia yale maneno alikuwa amesema. Aliniona mimi ndio nimeenda nikamwambia pastor wetu, nimemwambia hivi na hivi, mama mtumishi amesema hivi. Na mimi nilikuwa sijamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ilikuwa yani, kwa kusema ukweli hakuna jambo utafanya sirini mtumishi akose kujua. Mimi ambao nimesimama naye kutoka tutoke Kisima mpaka leo, hata mimi niende kinyume, hata niambia wazi Monica kadha na kadha na kadha, mpaka nitashindwa huyu amejuaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusikae tukilaumiana. Tujue mtumishi wetu, pastor wetu, bishop wetu ananenewa na Mungu. Ya sirini yatatoka wazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoonywa tukubali kuonywa. Ni asanteni sana kwaya, mjitayarishe, karibuni kwaya. Tukaezi muimbe tukaribishe baba. Hiyo wimbo ya kwaya inakaribisha baba yetu ambao ni bishop wetu.
Unisikie unapozuru wengine, usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, Rehema, rehema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu kwa Kalvari. Kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu kwa Kalvari. Rehema, rehema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Rehema, rehema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Yote kwa Yesu namtolea, ndiye mfalme wa pekee sasa. Kwa furaha nitamwimbia wa Kalvari. Yote kwa Yesu namtolea, ndiye mfalme wa pekee sasa. Kwa furaha nitamwimbia wa Kalvari. Rehema, rehema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Rehema, rehema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Jinsi pendo lilivyokuu, neema ilishuka toka juu, wokovu wa Kalvari. Jinsi pendo lilivyokuu, neema ilishushwa toka juu, alitufanyia wokovu wa Kalvari. Rehema, rehema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Rehema, rehema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Rehema, rehema bure na neema, samaha nayo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari.
Asanteni sana, asanteni sana kwaya, asanteni sana. Tukapigie makofi mazuri kwaya yetu, tupige makofi mazuri, tuwasimame sote baba anapokuja madhabahuni, tusimame sote, tusimame sote. Shangwe na vigelegele kwa Yesu, makofi mazuri, makofi mazuri. Piga makofi.
Sisikii watu waki eh? Wangapi wanasema nimefika kumchezea Bwana? Wangapi wanasema ni wakati wa kumchezea Bwana? Aya, twende sasa. Ah, ngoja ngoja, wengine wanasema pasta, ngoja tuondoe viti kwanza. Aya, wanasema ngoja, wanatupita, wanatupita, wanasema wanatupita. Wacha tupange viti, panga viti vizuri. Alafu wakati wanapanga viti, wewe chukua position, chukua position. Ule ni ule wakati wa sifa. Maandiko anasema Paulo na Sila katika gereza walimwabudu Bwana kwa nyimbo za sifa mpaka milango ya gereza ikafunguka. We risika tarabuzaya, we Daudi akacheza. Sawa. Baba mtetezi, nasikia habari zako leo, Yesu nataka nikuone kwa macho. Baba leo nasikia habari zako leo, naomba nataka nikuone kwa macho. Baba naomba, nasikia habari zako Yerusalemu leo, nataka nikuone kwa macho. Ayaya. Baba Yesu, nimesikia habari zako aliye Yerusalemu, nataka nikuone kwa macho. Aya. Nataka nikuone kwa macho. Nataka nikuone kwa macho. Nataka nikuone kwa Wacha mbingu ikufete. Wanadamu wasipokukubali, wacha mbingu ikukubali. Rebo. Twende, twendete. Safi. Hapo hapo. Sawa. Baba, naja kwako. Waliona Yesu, chocheza kwa ajili yako. Msalaba ulitufanya tukombolewe dhambi na mauti, tupate amani na furaha ya kukuchezea. Kama sio wewe, ningekuwa wapi leo? Baba yangu, asante kwa yote uliyoyafanya. Ulikaa kwa enzi yako, ukaona kuna Jona anapotea, wacha niende duniani. Haya. Kimoja. Wale wanaume. Hawakuwezi. Wewe umefunguliwa. Unachezea Bwana. Shika nguvu zako kwa yule Bwana amekupatia uhai. Ah. Twende. Wapi shangwe? Safi. Inaisha kwa dakika moja. Inaisha hiyo.
Huru kababusaka. Baba, watie nguvu watoto wako wametoka kukuchezea, roho zao zinakupenda. Roho Mungu wangu, Baba, ukawabariki. Katika sifa kuna upendo, katika sifa kuna muujiza, katika sifa kuna kupigania.